Kuweka alama za X kwenye nyumba zinazotakiwa kubomolewa katika maeneo ya mabondeni na maeneo ya wazi bado likiendelea. Kesi ya maombi ya zuio la muda la kusitisha zoezi la bomoa bomoa dhidi ya serikali linaendelea kuzungumzwa katika Mahakama Kuu kitengo cha ardhi jijini Dar es Salaam. Wakili wa kujitegemea kwa upande wa madai George Mwalali amesema maombi yamesikilizwa kwa pande zote mbili na hivyo wanasubiri uamuzi wa mahakama.
Kesi imesikilizwa kwa maana kwamba yale maombi ambayo tulikuwa tunaomba, maombi yale ya madogo temporary injunction na maombi ya kufile representative suit yamesikilizwa. Kwa hiyo tunachoomba, tunasubiria maamuzi ya mahakama, kwa sababu unaposhtaki serikali lazima utoe notice ya siku 90. Kwa hiyo notice ya siku 90 hazijaisha. Kwa hiyo mpaka zitakapoisha ndio tutafungua kesi ya msingi. Sasa hivi ni yale maombi tu ya zuio na yale maombi ya kufaili representative suit basi, na hatuwezi kujadili sana yaliyojiri mahakamani kwa sababu is unethical, ila tunachotaka tu kujua kwamba maamuzi yote ambayo maombi tulikuwa tunapeleka mahakamani yatatolewa, mahakama itatolea maamuzi tarehe 25 saa 8 mchana.